Hebu njooni hapa niwaambie. Mimi nimepita hapa nije niwaone mnavyofanya shughuli, maana nyie ni wadau muhimu sana sana. Moja kati ya vitu ambavyo mimi navipenda kwenu, watumishi wangu mnawabeba kwenye bodaboda, mnawaisha ofisini asubuhi, au sio? Wafanyabiashara wanaokuja kuvua hapa, wanaokuja kununua samaki, mnawabeba pia, mnawaisha kwenye kazi zao. Hata wavuvi wengine mnawawaisha hapa. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa muhimu sana sana, na natambua thamani yenu, na ndio maana nikija huku natamani nizungumze, niwaambie, na ndio maana hata hamfukuzwi fukuzwi, isipokuwa mimi kwangu kwenu ni moja tu, nidhamu. Unajua hichi chombo kinahitaji utulivu, sawa? Asitokee mtu amelewa anaendesha hii, utaanza kufa we kabla ya hichi chombo. Hakipendi mtu mawenge mawenge, lazima uwe umetulia. Lakini la pili, kwenye hichi chombo tuthaminiane, sio nyinyi. Wako wengine unakuta barabarani anatamba barabara nzima, mnawaona wenzenu wengine mpaka sasa hivi mmeanzisha ule mtindo, wanafukuzana mpaka unainama, si mmeshawaona? Yaani anafukuzana ameinama, alafu amebeba watu watatu, alafu na kwenye harusi, maana harusi za Kigoma faraja yenu na furaha yenu ni kuwabeba kina mama humu, mpaka amekukumbatia umekaa wewe sasa unapepea unakimbia, kumbe hujui kwamba kwenye kona unalala namna hiyo, unaweza kuja kupoteza watu. Chukua tahadhari. Vijana wengine wanafundishwa usiku, asubuhi anaingia barabarani, mnawafahamu, matokeo yake ndio wanaoleta ajali. Kwa hiyo vizuri mkikaa mkaheshimu chombo chako kinakuletea fedha, lakini ukaheshimu na watumiaji wengine wa barabara unaopita, inaleta ladha sana. Na wengi mnapamiana na wabajaji, na wabajaji nayo wamekuwa waovi huko pale, na yeye anakuovertake mara sio anafanya nini, ndio vurugu zinakotokea. Mimi ninachoomba, kwa mfano, mkikaa mahali kama hivi, tafuteni sehemu nzuri, mmejipanga vizuri, msiingie sana barabarani, wateja watakuja. Ukiwa msafi kwenye chombo chako. Hapa ndo nimeshangaa leo kwa mara ya kwanza, mtu anaendesha chombo kina na side mirror safi, lakini wengine walishang'oa side, eti anasema side mirror ni nzito, sioni nyuma, sifanyi nini, hainisaidii, side mirror inanisumbua. Inakusumbua hii inakusaidia kama kuna mtu anakuja wangu wangu nyuma, unaweza kumkwepa, au sio ndugu zangu? Ina faida kubwa sana hii. Lakini watu wengine, au una mzigo unaweza hata ukauona sasa mzigo unataka kudondoka, lakini mtu alishang'oa side mirror na imewekwa. Aliyetengeneza hii pikipiki kuweka side mirror ana maana sana. Wewe si umezaliwa una masikio, ina maana asingekuwa na masikio ingekuwaje? Hizi side mirror ndio masikio. Macho kwenye pikipiki ndio kama tulivyonavyo kwenye taa yako. Tuheshimiane, tuthaminiane. Mnapobeba watu muwe makini sana. Unabeba watu watatu, unabeba watu wawili, unabeba mpaka watano wengine. Halafu mwingine nilikuwa naambiwa anabeba watu watano, yeye amekalia kwenye tenki. Alafu anasema na lile joto joto ndo anafurahi anapepea za nye bwana nye. Hebu acheni haya mambo. Mimi nawapenda sana. Nimeona na nyie simuwaona wenzenu wanavyofanya. Yuko huku amebanwa na mzigo hivi sasa, hata ukikanyaga kajiwe kidogo, hiyo balance unaipata wapi? Huwezi kuipata. Mimi nawapenda nyinyi wenyewe mlivyo, ili na mwapende na abiria wenu, mwaokoe abiria wenu. Kuna wale abiria wengine huwa wana haraka, anaweza akapanda akasema niwaishe. Akili za kuambiwa unachanganya na za kwako. Mnaweza mkasema niwaishe, matokeo yake mkawahi kwenye kifo, badala ya wewe kuwa na afya njema. Watoto wanakutegemea, familia nyingine inakutegemea, na huku mmejaliwa kuwa wanawake watatu wanne, wote wanategemea kwamba ukirudi unakuja kuacha mpunga hapo umeshatafuta. Ninawaomba, napita ili nije niwaone mlivyo. Fanyeni shughuli zenu kwa utulivu. Mimi nipo, mkuu wenu wa wilaya, nipo mlipo, nipo muda wowote, na nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni wastaarabu maeneo mengi. Sijasikia kelele kwa watu wa Kibirizi, mnafanya shughuli yenu vizuri. Rai yangu, jipangeni vizuri. Barabara inayopita iacheni, watumie na wengine wenye magari waenda kwa miguu, twende vizuri. Hapa ziwa limejaa, ni Mungu huyo. Mvua imenyesha kupita kiasi. Sasa hatuwezi kulaumu, ingekuwa mtu tungemsaka. Huyo Mungu unaweza kumsaka, si unajitafutia utangulie wewe, unampata wapi? Yeah. Kwa hiyo maana yake hii ni neema tu.
Kwa ndio maana tumesogea, tumesema muendelee kufanya biashara maeneo mengine wakati tunaendelea kufikiria mambo yanakwendaje. Sababu hapo tutajengewa soko hilo. Tuna bilioni 4 Mheshimiwa Rais ametupa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tutaendelea kuboresha. Na hapo ndani nimesema waboreshe vizuri ili shughuli zingine ziendelee wakati tunapisha maji yakipungua tutaboresha zaidi. Sawa ndugu zangu? Nimepita niwasalimie. Mungu wa mbinguni awabariki.